Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana, karibuni sana, tuendelee na mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli hii. Leo tutakuwa na somo zuri ambalo nimeipatia kichwa kinasema Kristo haki yetu. Kristo haki yetu. Kristo haki yetu. Masomo haya ni ya muhimu sana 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 kuliko kawaida kama ambavyo unadhani. Ni ya muhimu sana. Wana matengenezo wengi wamekalia papa na nini, lakini sawa, lakini masomo ya muhimu kama haya pia hayapaswi kuachwa. Yanapaswa kuendelea kusema kwa sababu huu ndio usabato, eh? Eh? Kumuinua Kristo kama Musa alivyomuinua Kristo jangwani. Alivyoinua yule nyoka wa shaba akiwa anamwakilisha Kristo. Tutaona mambo yote hayo. Tutaanza na fungu letu kuu katika kitabu cha Mithali 28 13. Mithali 28:13. Mithali 28:13. Katika Mithali 28:13 Biblia Takatifu inasema hivi, naomba nisome. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa nini nimeamua kuanza na fungu hilo? Kumbuka kichwa kinasema Kristo haki yetu. Sasa twende pia tukasome fungu lingine la maandiko katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 fungu la 9. Biblia Takatifu inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 9. Biblia Takatifu inasemaje? Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Narudia. Anasema hivi, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. 1:2-9 anasema, 1:9 anasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa natumai umeelewa nina maana gani ninapokuwa nikia soma Mafungu haya. Mungu anataka tuziungame dhambi zetu. Hataki tuendelee kung'ang'ana na uovu tulionao na tunakuendelea kutengenezea tu sababu twa kuendelea kuzifanya. Mungu anataka tuziungame dhambi zetu na kunyenyekea kumtumaini kama Baba mwenye upendo ambaye hata watupa wale ambao wanamtumainia. Wengi wetu tunaenenda kwa kuona kwa macho wala sio kwa imani. Ndio shida, hiyo ndio shida. Tunayaamini mambo yale tunayoyaona, tuyaonayo, lakini hatuzithamini ahadi za thamani tulizopewa katika neno la Mungu. Na kama tungekuwa tunazithamini kweli kweli, tungepata baraka nyingi sana. Lakini ajabu ni kwamba wachache ndio wanazithamini. Lakini anasema hivi, lakini hatuwezi kumwaibisha Mungu kwa makusudi zaidi ya kuonyesha kwamba hatuamini asemalo na kuuliza kama Mungu ni mwaminifu kwetu sisi au anatudanganya. Mungu hatuachi kwa sababu ya dhambi zetu. Mnasemaje watu wa Mungu? Mungu hatuachi kwa sababu ya maovu yetu. Huo ndio ukweli. Lakini hiyo siwe tiketi ya kuendelea kufanya dhambi. Pengine tunaweza kufanya makosa na kumhuzunisha Roho wake, lakini tukitubu na kumwendea kwa mioyo yenye toba, hata tufukuza. Maana tunajifunza katika Biblia anasema hivi, hataki mtu yoyote apotee, bali kila mmoja aifikirie toba. Tamani mpendwa mtazamaji, ufunguke akili uelewe haya tunayojifunza hapa ya kwamba yana maana gani. Anasema hivi, moyo mbaya umekuwapo na pamekuwapo na kiburi, majivuno, kutosubiri na manunguniko. Haya yote hututenga na Mungu. Dhambi hazina budi kuungamwa. Yapasa pawepo kazi kubwa yenye kina ya neema moyoni. Wale wanaojiona dhaifu na waliokata tamaa waweza kuwa watu wa Mungu wenye nguvu na kufanya kazi bora kwa Bwana. Lakini hawana budi kufanya kazi kutoka kwa fikra za juu. Hawana budi kuepukana na mvuto wa nia ya kujifikiri nafsi mwenyewe bila kujali wengine. Yatupasa kujifunza katika shule ya Kristo. Katika somo hili la Kristo haki yetu, yani haki, yani sisi hatuna haki, yani hatuna ambayo tumekifanya ndio kama kitufanye kuwa kama ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hapana. Yani mambo yote tunayoyafanya, kutoa zaka na sadaka, si kwenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, si bila kuwa na muhuri wa Kristo katika mambo hayo, basi ni ya kwetu, sio ya Yesu. Kristo ndio haki yetu. Yeye ndiye anayatia muhuri mambo hayo. Umefanya hiki, umefanya hiki, je, kina harufu ya Kristo ndani yake? Kina muhuri wa Kristo ndani yake? Kama hakina muhuri, hicho ni cha kwako. Na ndiyo maana sisi ni haki ya Kristo tu ndiyo inayotufanya tuko mpaka sasa hapa. Anasema hivi, neema ya Kristo ndiyo tu tumaini letu la wokovu. Kwa njia ya nabii wake Bwana anaahidi, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Hiyo ni Isaya 55 fungu la 7. Yatupasa kuiamini ahadi kama ilivyo, wala sio kukubali maoni ya moyoni kwa imani. Tukimwamini Mungu kabisa, tunapotegemea juu ya sifa njema za Yesu kama Mwokozi mwenye kusamehe dhambi, tutapokea msaada wowote tutakapo uhitaji. Tunajitazama nafsi kana kwamba tunaweza kujiokoa nafsi zetu wenyewe. Hiyo ndio shida. Tumaini letu pamoja na haki yetu viko kwake nani? Kristo. Hatupaswi kukata tamaa. Na hili nitaendelea kulisema, hatupaswi kukata tamaa.
Hatupaswi kukata tamaa na kuogopa kwamba hatuna wa kutuokoa au kwamba hakusudii kuturehemu. Wakati huu anapoendesha kazi yake kwa ajili yetu, anatualika tumwendee katika hali yetu dhaifu. Bila msaada tutaokolewa. Tunamtweza kwa kutokuamini kwetu, yaani kuendelea kung'ang'ania kwamba oh, mimi Mungu atanionaje, nilifanya kadhambi jana, nikimwendelea wewe. Hapana, nenda jinsi ulivyo, uende jinsi ulivyo, naye yuko lazi atakusamehe na utaokolewa. Tunamtweza kwa kutokuamini kwetu. Ni jambo la kushangaza jinsi tunavyomtendea huyu rafiki yetu mkubwa, jinsi tumaini letu lilivyo kidogo kwake, yeye ambaye aweza kutuokoa kabisa na ambaye ametupa kila jambo lilionyeshalo upendo wake mkuu. Ndugu zangu, mnatazamia kuwa tabia yenu nzuri itawashuhudia mpate kibali kwa Mungu, mkifikiri kuwa kwanza hamna budi kuachana na dhambi kabla ya kuamini uwezo wake wa kuokoa. Kama haya ndiyo mashindano yanayoendelea mioyoni mwenu, hamtapata nguvu na mwishowe mtakata tamaa. Wengi wanasubiri kwamba eti mioyo yao ikae vizuri, eti wamejitakasa ndio wamwendee Mungu. Hapana, mwendee Mungu hivyo ulivyo. Mungu anaanzia kazi hapo. Kristo ndiye haki yetu. Kristo ndiye msaada wetu. Kristo ndiye nguvu yetu. Na bahati nzuri amemtoa Roho wake, niwarithishe mali wale wanipendao, ameturithisha. Sasa kama ameturithisha, maana yake ni kwamba njoo hivyo ulivyo, yeye atajua namna ya kufanya. Anaanzia hapo kwenye udhaifu wako ulipo, anaendelea kukupigisha hatua mpaka ufikie cheo cha ukamilifu wa Kristo. Jangwani, wakati Bwana alipowaruhusu nyoka wenye sumu kuwauma wa Israeli walioasi, Musa aliagizwa kuinua nyoka wa shaba mweupe na kuwauma na kuamuru wote waliojeruhiwa kumwangalia ili wapate kupona. Lakini wengi hawakuona msaada katika dawa hii iliyoamriwa na Mungu. Na hata hivyo, katika nyakati za mwisho, nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, katika nyakati za mwisho wengi wengi tuna msaada wa kutosha, tuna kila kitu, tumepewa kila kitu. Ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, tumepewa Tumepewa roho wa bure bila hata kutoa hata shilingi 50, hata shilingi 0, yani bure kwa neema. Alafu watu wanaambiwa mtazame Kristo utapata uponyaji. Watu hapa yani wengi kama vile kipindi cha Musa. Kipindi cha Musa wengi walikufa kwa sababu walijitumainia wenyewe badala ya kukumbuka kwamba haki sio kwao, haki ni kwa Kristo. Kristo ndiye haki yetu. Lakini wengi hawakuona msaada katika dawa hii iliyoamriwa na Mungu. Maiti na watu waliokuwa katika hali ya kufa waliwazunguka pande zote, nao wakajua kuwa pasipo msaada wa Mungu hakika watakufa. Lakini walilia na kuomboleza kwa sababu ya majeraha yao, maumivu yao, mauti yao, mpaka wameishiwa na nguvu zao na macho yao yamegeuka kama ya mtu kifoni, wakati ambapo wangeweza kuponywa mara moja kama wangemtazama yule nyoka. Sasa wengi hawakuweza kuponywa kwa sababu walijitazama wenyewe, walifikiri kwamba wao ndio na haki ya kujisaidia wenyewe. Hapana, haki yetu ipo kwa Kristo. Mtazame yeye na muinua katika somo hili, ili kwamba utakapomtazama yeye Kristo ndipo utaweza kuishi. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kama unafahamu dhambi zako, usizitumie nguvu zako zote kuomboleza juu yake. Wewe unafahamu dhambi yako labda inayokusumbua ni wizi, dhambi yako ni udokozi, dhambi yako labda ni uzinzi, dhambi yako labda, yani kuna madhambi mengi. Sasa usitumie nguvu zako kuomboleza juu yake, bali umtazame nani? Kristo, uweze kuponywa. Sasa wengi wanajiangalia wenyewe, Kwamba mimi hii dhambi nitaendelea nayo tu hivi hivi, mimi huu ni udhaifu wangu. Sasa wewe endelea kujitumainia hivyo, utapotea hivyo hivyo, utapotea hivyo hivyo. Narudia tena, narudia tena, keep it in your mind. Narudia tena, kama unafahamu dhambi zako, usizitumie nguvu zako zote kuomboleza juu yake, umtazame Kristo. Anzia Kristo ataanzia hapo kwenye dhambi, ataanzia hapo kukusafisha, maana ndiye anajua aanzeje yakusaidie. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia masomo haya, ili uweze kujitakasa, ili uweze kuwa mtakatifu, hapana haki yako hakuna. Tunamtazama Kristo. Kristo ndiye haki yetu, ndiye msaada wetu, ndiye kimbilio letu, eh? Ndiye tumaini letu. Yesu ndiye mwokozi wetu peke yake, na ijapokuwa mamilioni wenye kuhitaji kuponywa watakataa rehema yake iliyotolewa, hakuna mtu ambaye ataamini sifa njema za Kristo atakayeachwa apotee. Wewe ukimwamini Kristo Yesu, nataka nikwambie, hata kuacha upotee hata siku moja. Japokuwa mamilioni, nabii amesema mamilioni wanaweza wakakataa neema hiyo, mamilioni wanaweza wakakataa kutumainia nguvu za Kristo, lakini wewe unayemtumaini Kristo hautaachwa upotee hivi hivi. Hakuna mtu ambaye ataamini sifa njema za Kristo atakayeachwa apotee, kwa kuwa tunajua kwamba bila Kristo maishani tu wadhaifu sana. Haitupasi kukata tamaa, inatupasa kumtegemea Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Jipe moyo maskini, mgonjwa wa dhambi, uliyekata tamaa, na tazama upate kuponywa. Yesu ameahidi katika neno lake ya kuwa atawaokoa wote wanaomwendea. Kwa hiyo we mwendee kwa ujasiri, nimwendee kwa ujasiri ili nipate kuponywa. Anasema njoo kwa Yesu upate pumziko na amani. Unaweza kupata mbaraka hata sasa. Shetani anakushauri kuwa u mdhaifu, na najua nikwambie mpendwa, shetani nafika hatua moyo nakwambia hapana, yani wewe ni mdhaifu tu, wewe haka udhaifu ni ka udhaifu kako tu, wewe endelea tu kuwa mdhaifu huku na Kristo, huku na udhaifu unaendelea. Na huo ndio mpango wa shetani kwamba eti uendelee kuwa na udhaifu wako, alafu eti na Ukristo uende unatumikia mabwana wawili, alafu useme unaenda mbinguni. Hapana, eh? Siwezi kwenda mbinguni huku natumikia mabwana wawili. Anaendelea kusema mjumbe wa Mungu hivi, unaweza kupata mbaraka hata sasa. Hiyo utaipata katika Testimony Treasurers ya kitabu cha pili ukurasa 91 hadi 95. Anasema unaweza kupata mbaraka hata sasa. Shetani anakushauri. Anakushaurije? Anakushauri kuwa u mdhaifu bila msaada na huwezi kujibariki mwenyewe. Ni kweli u mdhaifu na hata hivyo ni kweli, lakini mwinue Yesu, mtazame Yesu kama ambavyo Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani ili watu wamtazame wapate kuishi. Yule nyoka wa shaba, wale waliomtazama waliishi, na wale ambao walishindwa kumtazama wakajitumainia wenyewe hawakuweza kusurvive. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kuishi maisha matakatifu na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima tumuinue Kristo. Tumuinue Kristo. Anasema hivi, tumuinue Kristo mbele ya shetani, ninaye Mwokozi aliyefufuka. Tumwambie shetani hivi, tunaye Mwokozi aliyefufuka katika wafu, tunamwamini, hata tuache tushindwe, katika jina lake tutashinda. Hiyo ndio hiyo kauli yetu. Ndiye haki yangu, yani Kristo ndiye haki yetu na taji iletayo shangwe. Anaendelea kusema hivi, Namwamini hata niacha nishindwe, katika jina lake nitashinda. Pasiwepo mtu hata mmoja hapa anayeona moyoni kuwa hali yake haina matumaini. Yaani hata kama hali yako iko mbaya kiasi gani, hata kama hali yako ni mbovu kiasi gani, wewe mwendee Kristo kwa imani. Nasema kwa mwambie shetani kwamba nitashinda kwa haki yangu. Hapana, haki ya Kristo itanifanya nishinde.
Pasiwepo mtu hata mmoja hapa anayeona moyoni kuwa hali yake haina matumaini, kwa kuwa sivyo ilivyo. Waweza kuona kwamba u mwenye dhambi na mpotevu, lakini hii ndiyo sababu unamhitaji Kristo. Kwa hiyo pale unapokuwa na maovu mengi, pale unapokuwa umeshikilia maovu mengi, pale unapokuwa umesumbuka na hali mbaya ya dhambi kwa muda mrefu, ndivyo ambavyo unamhitaji Kristo akusaidie, ndivyo ambavyo unahitaji kuwa karibu na Kristo zaidi na zaidi ili aweze kusafisha. Kwa hivyo Kristo anakuwa haki yetu, Kristo anakuwa msaada wetu, Kristo anakuwa tegemeo letu, Kristo anakuwa kimbilio letu. Kwa hiyo inatakiwa jambo hili kila mtu anayetufuatilia alifahamu kwamba tumtegemee yeye na tutashinda. Wakati mwingine, mpendwa mtazamaji, unaweza ukajikatia tamaa, lakini nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa. Yuko Kristo aliyeshinda pale mtini, atakushindia. Pasiwepo mtu hata mmoja hapa anayeona moyoni kuwa hali yake haina matumaini, kwa kuwa sivyo ilivyo. Kama unazo dhambi za kuungama, usipoteze wakati. Muda ndio huu. Wakati ndio huu wa kutengeneza. Wakati ndio huu. Anasema hivi, dakika hizi ni za thamani kuu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na kiu na udhalimu wote. Wale wenye njaa na kiu ya haki watajazwa, maana Yesu ameahidi hilo. Mwokozi wa ajabu, mikono yake imekunjuliwa kutupokea na moyo wake mkuu wa upendo unangojea kutubariki. Hiyo utaipata katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza fungu lile la 9. Wengine huelekea kuona moyoni kwamba hawana budi kuangaliwa eti waonekane kama wanafaa au hawafai, na ya kuwa hawana budi kuthibitisha kwa Bwana kuwa wameongoka kabla hawajaweza kudai mbaraka wake. Lakini watu kama hawa wa thamani wanaweza kudai mbaraka wake hata sasa. Maanake mwendee Mungu hivyo ulivyo. Anajua matatizo yako, anajua machangamoto yako, atakusaidia, atakuokoa, atakusaidia. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, uwe ni mwana matengenezo, uwe sijui ni yani Bwana anawaita wote, na hasa wale ambao wanatamani kujiunga na kundi la masalio ili tukautangaze ujumbe wa kilio kikuu cha malaika yule wa tatu, Lazima tunapotoka kwenye makanisa yaliyoasi ya Waadventista Sabato ambao wameasi na makanisa mengine ya Jumapili yaliyoanguka, lazima mambo haya tuyafahamu kwamba ili tuwe salama, lazima Kristo tumfanye kuwa kimbilio letu, lazima Kristo tumfanye kuwa ukana na tumjifunze kweli kweli. Alitoa kitu gani mbinguni, kina msaada gani kwetu hapa duniani, alikamilisha kitu gani, kina msaada gani kwetu, ili tusimhudhunishe yeye Kristo na Roho wake. Kwa hiyo Bwana aweze kutusaidia. Bwana atusaidie sana. Anasema hivi, lakini watu hawa wa thamani wanaweza kudai mbaraka wake hata sasa. Yawapasa wapate neema yake, yani Roho wa Kristo, urithi wa Kristo, tabia ya Kristo, nguvu ya Kristo. Yesu anapenda tumwendee hivi tulivyo, wenye dhambi, wadhaifu, wasiojitegemea. Toba na msamaha pia ni vipawa vya Mungu kwa njia ya Kristo. Ni kwa njia ya mvuto wa Roho Mtakatifu tunawezeshwa kuona hatia ya dhambi. Sasa unapoona hatia ya dhambi ukazidi kumuhuzunisha Kristo, ukaacha kutubu, maana yake unazidi kumuhuzunisha Roho wa Kristo. Anasema hivi, ni kwa njia ya mvuto wa Roho Mtakatifu tunawezeshwa kuona hatia ya dhambi na kuiona haja yetu ya msamaha. Wenye masikitiko kwa ajili ya makosa yao na wala si wengine ndio wanaosamehewa, lakini neema ya Mungu ndio inayoufanya moyo utubu. Anajua udhaifu wetu wote na upungufu, naye atatusaidia.
Wengine wanaomwendea Mungu kwa kutubu na kuungama na hata kuamini kuwa dhambi zao zimesamehewa, waangali wanakosa kudai kama wapasavyo. Anasema lazima kama wewe umeamua kumfuata Kristo, uamini ahadi zake, uamini kile alichosema katika maandiko. Kama anasema hawaoni kuwa Yesu ni Mwokozi aliye hai daima, nao hawako tayari kukabidhi roho zao kwake azilinde na kumtegemea kuikamilisha kazi ya neema. Anasema hivi, kuna haja ya uangalifu wa daima, uaminifu na uchaji wa upendo, lakini mambo haya yatakuja yenyewe wakati moyo wa mtu unapowekewa uwezo wa Mungu kwa njia ya imani. Hatuwezi kufanya lolote hata kidogo. Kujistahilisha kupata kibali cha Mungu haitupasi kujitegemea hata kidogo, wala kuyategemea matendo yetu mema. Yaani usitegemee matendo yako mema ati kwa sababu unafanya kazi ya Mungu sana, eti unahubiri sana, eti unatoa vipindi sana. Hapana. Anasema hivi, lakini anasema hivi, haitupasi kujitegemea hata kidogo, wala kuyategemea matendo yetu mema, lakini kama wakosaji wenye dhambi, tukimwendea Kristo twaweza kupata pumziko katika pendo lake. Mungu anampokea kila mmoja amwendeaye, akiamini kabisa sifa njema za Mwokozi aliyesulubishwa. Upendo hutokea moyoni. Pengine hapawezi kuwapo kipindi cha kuona furaha moyoni, lakini kuna tumaini lidumulo la amani. Kila mzigo ni mwepesi, kazi inakuwa furaha na dhabihu jambo la kupendeza. Njia ambayo zamani ilionekana kama ilifunikwa giza huwa safi ing'aayo kwa mionzi ya nuru itokayo kwa jua la haki. Huku ndiko kuenenda katika nuru kama Kristo alivyo katika nuru. Kwa hiyo Kristo ndiye tumaini letu, Kristo ndiye msaada wetu. Kristo ndiye msaada wetu. Kwa hiyo wale ambao hawajajishusha moyo mbele za Mungu na kuungama dhambi zao na kufikiri kwamba wametiwa hatiani, hao nao hawajafanya bado jambo la kwanza lipasalo ili wapate kukubaliwa na Mungu. Kama hatukusikia toba lisilo na majuto na kuziungama dhambi zetu kwa unyenyekevu na roho iliyovunjika na kuyachukua maovu yetu, basi hiyo yaonyesha kuwa hatukutafuta kwa kweli msamaha wa dhambi. Kwa unapotafuta msamaha wa dhambi, unapotafuta kukubaliwa, mtazame Kristo, ndiye haki yako, ndiye haki yetu. Tusipoitafuta amani ya Mungu hatutaipata. Huo ndio ukweli. Sababu pekee ya kukosa ondoleo la dhambi zilizopita ni kwamba hatuko tayari kunyenyekeza mioyo yetu na kutimiza kwa masharti neno la kweli. Hatuko tayari. Ndiyo maana hata madhambi tunayoyatubu hatusamehewi. Unabaki muona dukuduku kwamba hivi kweli Mungu amenisikia? Maelekezo ya waziwazi yameelezwa kuhusu jambo hili. Mtu akikiri dhambi zake, kukiri kwake lazima kutoke kwa moyo. Mtu asilazimishwe kukiri wala asikiri kwa jinsi ionyeshayo ya kwamba hakufahamu tabia mbaya ya dhambi. Ungamo la dhati toka ndani ya roho hupata njia yake kuelekea kwa Mungu. Anasema hivi, tunaweza kushinda pale tutakapomtazama Kristo na kumwendea kwa ujasiri kwamba yeye anasikia maombi yetu na atatujibu sawasawa na mapenzi yake. Anasikia maombi yetu na atatujibu sawasawa na mapenzi yake. Tumwendee hivyo hivyo tulivyo. Tumwendee hivyo hivyo tulivyo, naye yuko tayari kutusikia, naye yuko tayari kutusikia. Haya utayapata, mengine haya utayapata katika kitabu cha Step to Christ ukurasa wa sura ya 4 ukurasa wa 27. Hii ni ya Kiswahili. Lakini pia kuna maneno mengi nataka niandamani niyasome. Katika sura ya pili ya kitabu hicho cha Step to Christ, sura ya pili, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Katika hali yake ya kutokuwa hana dhambi, mwanadamu alikuwa na furaha katika kuzungumza na yule ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Lakini ona baada ya dhambi anasema hivi, sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambapo tumeanguka. Mioyo yetu ni miovu, nasi hatuwezi kuigeuza. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Hiyo ni kazi, hiyo ni nia ya mwili. Ayubu 14 fungu la 4, Warumi 8 fungu la 7. Elimu, ustaarabu, kujitawala nia, kujibidisha, hivi vyote vina mahali pake katika maendeleo ya mtu, lakini katika hali hii ya uovu haifai lolote. Japo kwa unaweza ukawa na elimu, unaweza ukawa na ustaarabu, unaweza ukawa na uwezo wa kutawala nia, kujibidisha, lakini hali ya uovu haifai lolote. Pengine vyaweza kumfanya mtu awe na mwenendo mzuri mbele ya watu, lakini haviwezi kugeuza moyo wake, haviwezi kutakasa chemichemi ya maisha yake. Anasema kabla wanadamu hawajabadilika kutoka dhambini kuelekea utakatifu, lazima kuwe na uwezo unaotenda kazi ndani, yani uwezo wa Roho Mtakatifu. Bila uwezo wa Roho Mtakatifu hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko. Anasema hivi, neema yake tu ndiyo iwezayo kupuliza uhai katika mtu ambaye ni mfu dhambini. Kwa hiyo neema ya Kristo, watu watakapomtazama Kristo, sio kujiona wao wenyewe, watakapomtazama Kristo, yani atawafanya wafurahie mambo ya Mungu na ya utakatifu. Wengi ambao hawafurahii mambo ya utakatifu ni kwamba wamejitumainia wao wenyewe na manguvu yao. Mwokozi alisema mtu asipozaliwa mara ya pili, yani asipopata moyo mpya, matakwa mapya na nia mpya zenye kumuongoza kwenye uzima, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3 fungu la 3. Mawazo yale yanayoongoza mtu kudhani kuwa anaweza kuendeleza mema ndani yake ni uongo uletao mauti. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambuliwa kwa jinsi ya rohoni. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Wakorintho wa kwanza 2:14, Yohana 3 fungu la 7. Imeandikwa juu ya Kristo, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tena hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la nani? La Kristo. Hiyo utaipata katika Yohana wa kwanza fungu la 4, lakini Matendo 4 fungu la 12. Haitoshi kuona upendo wa Mungu, ukarimu na tabia ya huruma zake. Haitoshi kutambua hekima na haki ya sheria yake, kuona ya kwamba misingi yake ndiyo kanuni ya upendo wa kale na kale. Mtume Paulo aliyaona hayo yote aliposema, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Lakini aliongeza kusema kwa uchungu wa moyo na wazo la kukata tamaa, bali mimi ni mtu wa mwilini. Mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kusoma Warumi 7 fungu la 16, 12, lakini pia 14. Huyu Mtume Paulo alitamani usafi na haki ambayo yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kuifikia. Ndio maana katika somo hili na kurudisha kule jangwani ambapo Musa aliambiwa amuinue nyoka wa shaba, na watakaotazama yule nyoka wataweza kuokolewa na ile sumu ambayo waliumwa na yule nyoka. Sasa wale ambao walipuuza kumtazama yule nyoka hawakuweza kuokolewa, manake mamilioni walikufa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mjumbe wa Mungu Ellen White anasema hivi, japo kuwa mamilioni wataikataa neema ya Mungu, lakini wale watakaomtazama Kristo Wataweza kuokolewa. Lakini wale watakaojitumainia wao wenyewe, wengi hawataweza kuokolewa. Anasema hivi, alitamani usafi. Huyu Paulo alitamani usafi na haki ambayo yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kuifikia. Na akalia, ole wangu. Ukisoma kitabu cha Warumi 7:28 anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Hicho ni kilio cha watu wote wenye mizigo mizito ya mioyoni mwao, wote walioko katika ulimwengu. Lakini kuna jibu moja kwa wote. Jibu lao ni hili: tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ukisoma Yohana 1:29 imezungumza hilo. Imezungumza hilo. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Maneno haya unaweza ukayapata katika kitabu kinachoitwa Step to Christ. Ni sura ya pili. Sura ya pili kwa hii yangu ya Kiswahili ni ukurasa wa 13. Somo letu lilikuwa tunasema Kristo haki yetu. Kristo haki yetu ndio ilikuwa somo letu. Nimetamani somo hili kulitoa ili kwamba tumtazame Kristo na tusijitazame sisi wenyewe tukajitumainia sisi wenyewe. Hapana. Kuna mwanadamu anaweza akajiokoa kwa nguvu zake. Bila kumtegemea Kristo hakuna msaada hapo. Tumtazame Kristo katika kipindi hiki na muinua Kristo akawe msaada wetu na akawe mwelekezaji wetu katika yote. Urithi wake unatosha kwetu. Maana katika maandiko ametuambia kwamba amewarithisha wale wanaompenda. Ameturithisha nini? Roho wake Mtakatifu. Tusimuhudhunishe Kristo kwa kuendelea kutenda dhambi na tukashindwa kutubu ati kwa sababu shetani ametudanganya, anatuambia kwamba mna madhambi mengi, hawezi kuwaokoa huyo Yesu mnayemkimbilia. Akikwambia hivyo, mwambie kwamba Bwana alinifia. Haiwezekani nife kirahisi rahisi hivi, namtazama Kristo kama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu hii pendwa ya Kanisa la Saa 11 unapozidi kufuatilia vipindi vyetu. Bwana akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu hii. Lakini pia kama umeguswa na ujumbe huu, namba zinapita hapo, namba za simu, lakini pia na namba za CRDB Bank. Unaweza ukatoa kile ambacho utawiwa kukitoa ili kwamba kuendeleza huduma hii. Maana Bwana anahitaji waaminifu ambao watajitoa ili kazi yake iweze kusonga mbele. Bwana akubariki sana. Tupige magoti tuombe bila kupoteza muda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa somo hili ambalo umelitoa kupitia mtumishi wako ambaye ni chombo tu, ni mnenaji tu. Bwana, tunakushukuru sana. Bariki mtazamaji na msikilizaji katika chaneli hii pendwa ya Kanisa la Saa 11. Lakini pia bariki mnenaji na uendelee kumsaidia asije akawa anasema tu haya alafu asiwe mtekelezaji. Pamoja na hayo pia endelea kutusaidia masomo haya tunapokuwa tunaendelea kuyatoa hatua kwa hatua, watu wakapate kuyafuatilia na wanapoguswa na ujumbe huu wakapate kwenda kuwasaidia na wengine huko, ili kwamba tukawe watenda kazi pamoja na wewe Kristo. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi, kwa tuomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa Na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.